Mimi nataka kusema pole sana kwa familia ya Shalkidoh. Na nimeona ati mtu mwingine ama yeye anaona mahali shida imepatikana, yeye ndiye anaenda kusaidia hapo. Na the same same, mimi naweza sema tu ukweli, sitaki kuficha. Eric Omondi, wacha nikwambie, kama unanunua kitu unapatia mtu na hiyo kitu unajua vizuri, wewe mwenyewe unajijua vizuri mahali uko, wacha. Mimi nakwambia tu ukweli, wewe ndio umemaliza Shalkidoh. Nikwambie tu ukweli. Tu Shalkidoh ni wale watu wenye aliimba wa Mlambezi. Mtu ametoka na pikipiki yake ameenda nayo, hata hajafika ati gari inamgonga. Na hiyo pikipiki nani alimpatia? Ni Eric Omondi. Juzi Eric Omondi amemaliza hapa brother yake. Eric Omondi amemaliza hapa brother yake. Juu Eric Omondi, mimi nilikuwa napenda Eric Omondi, lakini leo acha nimwambie tu ukweli. Eric Omondi, wewe unamaliza watu, unamaliza mavijana. Wacha tukwambie tu ukweli. Na mimi naweza hata kuhesabu. Eric Omondi umemaliza brother yake hapa. Sasa ndio umekuja umemaliza Shalkidoh. Wewe the same same umekuja Ojwang anapigwa kwa ukuta, unatoa pesa tena unakuja una reverse, which means bado hiyo ni wewe. Mbona unamaliza vijana wenzako? Kama unataka kuwa star, tunajua wewe ni star wa East Africa, North Africa na South Africa na West Africa na dunia. Unamaliza hapa ndugu yako tu kimchezo tu. Juu saa hii ni TikToker anaenda kushinda. Na kama TikTok ndio inafanya watu wanajulikana sana. Juzi nimeona huyu kijana anaitwa Kaluma. Huyu kijana anaitwa Kaluma, mwenye babake alikuwa mnini akakufa. Ma TikToker sasa, wewe huku kwa hapo ukasema aje watu walikuwa busy. Saa hii Shalkidoh ndio huyo, wewe umempatia pikipiki. Ati umemsaidia na pikipiki. Alafu ndio huyo anakuja anapatwa na ajali. Sasa kafara, wewe unatoa kafara, kafara juu ya ingine, kafara juu ya ingine. Ndio kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda, lakini wacha nikwambie ukweli Eric Omondi. Hakuna haja ya kusifu mtu na mtu mwenyewe ndiye anamaliza mayouths. Anajifanya amesimama na mayouths na yeye ndiye anamaliza mayouths. Makomedian ni wengi. Sijaiona Nigeria ati star wa nini wa Nigeria anamaliza mayouths wa Nigeria. Tanzania the same same. Mbona hapa Kenya inakuwa tu ati mtu anamaliza mahali, anamaliza mtu baada ya mwingine? Juu ma TikTokers wanatengeneza jina yao. Wewe umeenda umechukua pikipiki, umetoa pikipiki kule kwa nini? Umetoa pikipiki penye umetoa, unakuja unapatia huyu kijana atoke naye aende ukunywe damu. Vile ulikunywa ya kijana ya brother yenu. Eric Omondi, wacha nikwambie tu ukweli. Wachana na mavijana pia wako tu na nyota vile uko na nyota. Si ati uchukue ma TikTokers wenye unaona wana trend. Unakuja unatumia, unataka kuwamaliza. Ama wewe unataka kuwa president wa TikTokers. Ndio kwa sababu unamaliza watu wengine. Huyu kijana alikuwa mdogo sana. Brother yake amekuwa mdogo sana. Na ukamuua tu. Ametolewa hapo moja na Mama Lucy. Unaenda mnamchukua Mama Lucy unamuiba unampeleka sijui nini? Cheremo mochari. Juu pesa inakusumbua ya Illuminati. Huyu Shalkidoh ni kijana mdogo sana. Hakuna deni ulikuwa na yeye na alikuwa na deni na wewe. Wewe umeamua kusaidia na unaamua kumaliza. Unasaidia ukimaliza. Mimi naambia Eric Omondi. Eric Omondi, wacha hiyo ujinga. Wacha hiyo. Watu ni wengi wako na content.
Hata hii kitu inakasirisha tu. Inakasirisha. Na mimi nikasirisha. Huyu kijana amekuwa mdogo sana. Na mimi nataka kuambia familia ya Shalkidoh, msijaribu Eric Omondi anini a contribute kwa matanga ya huyu kijana, yeye ndiye amemtoa kafara. Anakuja anajificha, atasaidia mahali shida iko. Kumbe anangojea mahali shida iko, nyota inamuonyesha, nyota ya Illuminati inamuonyesha hapa ndio nitakuja kutoa kafara. Kaluma akusaidia. Ni kwa sababu hata wenye wanasemanga, unajua hiyo Illuminati ya Eric Omondi ilimweka kukula vijana kwa matako. Ukikataa anakumaliza. Hiyo ni kweli tu. Juu Eric Omondi ni gay. Hiyo ni ukweli tu. Ya kuniulia huyu kijana, heri niseme tu sasa hiyo kweli. Eric Omondi ni gay. Anaua mtu, juu huyu mtu amekataa kumkula, amekataa kumpendia ofa na ni mwanamume mwenzake. Ndio kwa sababu anaua. Juu Illuminati zake, mapepo zake zinamunini kwa mtu. Atakiana mtu handsome anataka mkule nyuma. So Shalkidoh alikataa akamkula. Na nini ndio huyo anaitwa nani huyu? Huyu kijana wa TikTokers. Huyu Mkikuyu mwenye alikufa nini last year. Juzi tu. Brian Chira. Brian Chira anakufa, anauliwa. Na ni TikTokers. Ni TikTokers. Wakasema pia ni gay. Kumbe Chira na Eric Omondi kumbe walikuwa mabibi na bwana. Watu wataki kusema ukweli. Vile alikataa kumpatia nyuma ndiye akamuua. Brother yake toka nitoke anataka kumkula nyuma. Vile alikataa akammaliza. Shalkidoh ndio huyo. Amekataa kumkula nyuma ndio huyo anakuja kummaliza na pikipiki. Halafu nyie mtaki kusema ukweli. Hati mnaficha. Halafu akishaona ati mtu amekufa anakuwa wa kwanza kwenda kucontribute. Anaanza kuitisha pay bill. Ni majenzi wangapi wenye hapa hii Kenya wakaanza kutoa 1000 1000, ni milioni ngapi? Watoa 100. Hiyo ni pesa mingi sana. Eric Omondi anachukua pesa zingine anajiweka kando. Zingine ndio anaweza kutanganya nazo familia. Pay bill ni yake inasoma yeye. Ala wale mastendi anakula wenye wanakataa kukula nyuma ndiye anakuja anawaua. Chira amemkula. Amekula, alikuwa anataka kula nini? Mimi naambia Eric Omondi, mimi kwa saa hii ni mimi nimekuchukia kwa maisha yangu yote. Wenye umesaidia umesaidia, lakini kuna pesa umepaki nazo kwa account zako. Hivyo tu naweza kuambia. Na hapo sitakuficha. Heri nikwambie ukweli Eric Omondi na masupporters wako wakae wakijua. Wewe unatoa wenzako kafara juu uwakuli nyuma. Wakikataa unataka uwakule nyuma. Umemnunulia mtu pikipiki, alafu kumnunulia pikipiki, unajua kazi yake ni moja. Anakupatia hii kitu, kumbe ako na nia ya kukula. Ndio kitu yenye Eric Omondi anafanya. Ameua Shalkidoh ya sababu gani? Shalkidoh alikataa kulala na yeye. Halafu sasa utakuja unampata kwa mitandao anakuja anaweka pay bill. Wa vijana wanaanza kutoa pesa. Unatoa more than 100 million. Anasema nimetoa 5 million. Zingine zote zimeenda kwa akaunti yake. Ndio zenye anatumia mavijana kwa kula nyuma. Asanteni.